Kukata tamaa, haijalishi mara ngapi umekwama.
Yaani leo ndo leo. Naenda kutangazwa kwamba mimi ndo GM mpya. Sasa nyie,
Bosi amesema au wewe unaongea tu?
hii kikao nafiwa na gawa maandazi. Kikao kunitambulisha mimi.
Kuwa mpole.
Naenda kuwa bosi wenu, niwe mpole kitu gani?
Acha kielele Mlito.
Wewe usiniambie hivyo, mimi sina kielele. Na nakwambia nitaanza na wewe na nitakumalizia wewe. Si mna vihelehele, yaani nyie ndio wenye vielele.
Tusubiri bosi afike, usitupige kelele.
Bosi atafika.
Kwanza usitufoke. Karibu madam.
Habari zenu?
Salama.
Natumaini wote mko salama.
Uko poa.
Haya, bila kupoteza muda, maana leo sina muda wa kutosha. Nakumbuka last meeting tuliongea kwamba very soon tutatambulisha GM mpya na kufanya mabadiliko mengine.
Yes.
Yeah, so na leo ndo hiyo siku husika ya kuwatambulisha hao wahusika katika kampuni yetu. Na
Madam, kabla hujaendelea, unakumbuka kile kikao ulisema kwamba kila mtu ahudhurie humu ndani, ikiwepo Mwaipopo. Sasa nakwambia leo Mwaipopo mpaka muda huu hajafika kazini. Usafi haujafanyika, yaani huko nje ni kuchafu kuchafu kuchafu. Mwaipopo ni mvivu. Sio mfanyakazi mzuri madam. Ungemfukuza tu au akaishia getini. Lakini madam, kila nikikwambia hunisikilizi. Haya.
sawa Mrito, asante kwa taarifa. Ubaya ni kwamba leo ni siku ya mabadiliko, ni siku ya kutangaza nafasi mpya kazini, sio siku ya malalamiko. Kwa hiyo tuendelee na hili kwanza, hayo mengine tutajadili baadaye baada ya kikao chetu. GM yuko hapo nje. Yuko very soon ninamuita hapa. So ombi langu kwenu, atakapokuja hapa tumpokee kwa heshima na kwa nidhamu, pia tumpe ushirikiano. As I said, nobody is special here. Kila mtu ana nafasi sawa sawa na mwenzake. Sawa? Kwa zile play play sijui nini sihitaji tena, mbadilike. Namuita. Yes, hello? Naomba uje hapa meeting room sasa hivi. Sawa. Narudia tena, heshima, heshima, heshima. Sawa?
Sawa madam.
Sio mnaishi kama sio mko maporini huko.
Yes, boss.
Mwaipopo.
Amependeza eh?
Sana.
Hebu tumpigie makofi kidogo bwana. You look good by the way.
Oh, thank you, madam.
Yeah, as I said, usimdharau mtu, nobody knows tomorrow. Na bila kupoteza muda, GM wetu mpya sasa hivi katika kampuni yetu ni Mwaipopo. Jamani, huyu Mwaipopo ni vile tu hamna ka historia kake, but he is very good. Ana elimu nzuri, yuko vizuri, yuko smart. Ni vile tu muda wake ulikuwa hujafika na kwa kuwa tulikuwa tuna mtu. So bila shaka sasa hivi kampuni yetu itaenda kuwa super kampuni. Yaani huyu mtu anapiga kazi vibaya mno. So tumpe ushirikiano wote. Karibu Mwaipopo.
Asante, boss.
Then nafasi ya pili ni ya Spora. Madam Spora. Mimi nakupenda sana wewe, una nidhamu sana, mtaratibu sana na mkimya sana. Yeah, so starting today wewe ndo utakuwa secretary wa hii kampuni.
Thank you, madam.
Yeah, she deserves bana. Yuko vizuri sana. Na tusipoteze muda, kama nilivyosema sina muda. Nafasi ya tatu ni ya Madam Mrito. Kuanzia leo hii wewe utakuwa msaidizi wa swala zima la usafi katika hii ofisi. So wewe ndio utakayetusaidia kufanya usafi. Lakini pia kuna changamoto ya chai asubuhi. Mara nyingi watu tunaagiza nje, kitu sio kizuri. Tuna jiko la ofisi. So tutaomba uwe unatutengenezea chai asubuhi. Hiyo ndio nafasi yako.
Madam, mimi
Yeah?
napika chai na kufanya usafi.
Yes. Yes. Niwakumbushe tu, apandacho mtu ndicho anakachokivuna. Sawa. Na hilo halina majadiliano, by the way, ilikuwa ni kutoa amri, lakini Uzuri tuna mikataba ambayo inasema na ina muda wake na gharama zake. So ukiona huwezi au unaona hustahili hiyo nafasi, utakuja ofisini then utavunja mkataba wako kwa sheria husika na hakutakuwa na shida yoyote. Niwatakie kazi njema, lakini pia nikifika ofisini hapa dakika 2 naomba uje nikupe maelekezo kadhaa kwa ajili ya ofisi yako mpya, nikuonyeshe na utaratibu mzima. Spora pia naomba nikukute hapo reception. Sawa. Haya, muwe na kazi njema.
Asante sana boss.
Sawa, nawapenda wote.
Penda pia.
Nakupenda pia boss.
Madam. Madam, sorry.
Muwe na siku njema.
Maisha yamepiga U-turn. Maisha yanapiga U-turn. Spora, hongera sana.
Empisha huko.
Vipi?
Nisiwape watu mkono. Hebu kwanza nimpe mkono.
Emkwenda bwana nyie, hizo ongera mwende mkapeane mbele ya uso wangu. Mnanidhihaki, si ndio? Unajikuta nani wewe Mwaipopo kwani? Eh? Emsogea huko bwana.
Hautaki nipewe hongera?
Peaneni ongera huko.
Wewe chunga mdomo. Hauzungumzi na Mwaipopo. Unazungumza na General Manager, GM.
Ndio, kabisa kabisa.
So chunga mdomo wako, chunga kilimilimi. Ogopa sana mamlaka. Sawa sawa?
Sina kitu cha kuogopa.
Sawa eh?
Nitamwogopa kila mtu lakini sio wewe.
So unanitangazia vita. GM. Sawa bwana.
Na wewe.
Wewe mlito wewe, dawa yako inachemka.
Kwa dawa ipi? Kwa dawa ipi?
Wewe ukapata dawa eh? Haya. Tutaona. Tutaona. Sawa sawa.
Usinishike.
Eh?
Usinishike Mwaipopo. Tena unikome. Naomba
GM. GM, GM. Kumbuka hilo.
Jamani.
Hilo neno zingatia. Usifikiri ni Mwaipopo wa jana.
Zingatia secretary mpya Spora. Sawa.
Kwanza shoga yangu hongera.
Asante sana yani.
angalia kule sura zenu zilivyo. Unafikiri wewe sekretari utakaa mpaka lini?
Tatizo una wivu, una makasiriko.
Na wivu nikuone, yani katika watu wote nikakuonea wivu wewe. Kwa kipi hasa?
Sasa kinachokasirisha kitu gani?
Alikwambia nimekasirika nani?
Mlito, kuwa na heshima.
Sura yako tu inaonyesha ai, analia. Hapo bado hujalia.
GM mpika chai, hai.
Yaani ulivyokuwa unatusumbua na sisi tutakuendesha hivyo hivyo.
Nitamuendesha nani? Toka bwana niache.
Vipi?
Tunatumia chai ya tangawizi.
Mwaipopo, mfano wa waliofeli.
Hongera mwana, umependeza. Fundi amekupatia kisawasawa.
Aisee, fundi wako yuko vizuri sana. Unajua watu wakubwa kama ninyi, kila kitu chenu ni bora. Yule bwana yule amenitolea suti na kushukuru sana. Yaani umenitoa matopeni, umenipandisha juu. Yaani bosi wangu kiufupi umefanyika kuwa kusudi la Mungu.
Ah, wewe sasa umenifanya ning'are.
Mwaipopo na ng'ara saizi. Kabisa yani aisee, nakushukuru sana.
Yeah, unastahili.
Nimefurahi sana. Nakushukuru bosi kwa nafasi na nimejisikia fahari sana kupata nafasi ya kukutumikia wewe na ofisi, na umenirudisha kwenye taaluma yangu muda mrefu sijafanyia kazi.
Jamani.
So shukrani sana. Ni heshima kugusa mkono wako bosi wangu.
Unastahili. Unastahili hayo maisha.
Naam bosi, nimefika.
Yeah, na kwa kuwa nakupenda, najua unajua unafanya kazi vizuri. Yeah, au mengine ni kibinadamu tu yametokeaga.
Nashukuru sana.
Sasa kwa nini siku hiyo umenikimbia kimbia pale nini nini? Wewe
Unajua wewe umekuwa wa juu, wewe ni wa juu sana.
wajua wapi bwana, vile vitu havina wajuu.
Sioni kama hata nakustahili.
Ah.
Alafu umeshakuwa big boss. Alafu mume wako kidogo msito, unajua kwa bahati mbaya mapenzi
Stop. Tukiongea mimi na wewe sitaki umtaje mume wangu.
wanasema mapenzi ni kikohozi. Yule nani Jumbe, mapenzi ni kikohozi. Kulificha uliwezi, vikivurugika hapa bwana mkubwa akajua. Inaweza ikawa ni hatari sana.
Bwana, hebu achana na mada za huyo mtu.
Sitamani tufike huko.
Mimi natumaini swala langu utalifikiria then utanipa nafasi kwa mara nyingine tena. Na ndio maana hata sikutaka kucancel mambo ya kazi kwa sababu unajua ofisi lazima iende mbele. Pia tumepigwa fine mwanzo Kwa hiyo inabidi mahesabu yakae vizuri haraka haraka. That's why nikaona sio mbaya nikupe hiyo nafasi. Pia usije ukasema oh, nimekunyima nafasi kwa sababu sijui hujanikubalia nini. Nikaona ngoja tu ni fix swala la kazi, ila swala langu liko pale pale. Si ndio? Next time nitakuona tena.
Ah.
Aya, tusipoteze muda. Mimi najua tu wewe nitakupata wapi. Twende ofisini nikakuonyesha ofisi yako, majukumu yako, kila kitu. So kuanzia leo ukija ofisini haushiki tena mifagio. Ofisini.
Hiyo low cut yako ni hatari sana.
Ah.
Eh? Unanyoa wapi? Au ukienda Dubai ndo unanyoa? Tanzania hii?
Nilinyoa huko huko, nilinyoa nilipokuwepo. Yeah. Aya, twende.
Sawa, nakushukuru bosi, hamna shaka.
Sawa. Let us go.
Haya, asante sana.
Mwaipopo, mfano wa waliofeli, leo kawaida
Uko juu sana mheshimiwa madam.
Karibu, and this is your office.
Ah. Ah.
Kila kitu kiko hapa. Miongozo yako yote ya kazi utakuwa unaipambania hapa.
I say.
Mafaili yote ya ofisi yako hapa. Kwa utakuwa tutayapitia vizuri, utaangalia nini kina mapungufu, utafanyia kazi. If you want to use PC, hii hapa, kazi ni kwako.
Ah, I say. Kutoka kwenye usafi mpaka humu ndani. Kiyoyozi nini? Ah, I say umeniheshimisha sana.
Yes. Haya, acha basi nikapambane na kina Mrito na kina Spora hapo kuonesha majukumu yao, then we call it a day.
Ah. Ah, hili deni umenipa. Deni kubwa kweli kweli. Kama deni la serikali.
Utalilipa, utalipa.
Kubwa sana hili. Basi sawa bosi wangu, hamna shaka. Ngoja nijaribu kupitia kwanza mwongozo kama ulivyosema, niweze kujua kiundani majukumu yangu ya msingi ni yapi, lakini pia niangalie viporo ili kuweza kuendana na.
Yes. Ukishaingia hapo kuna file hapo limewekwa hapo, utaona hapo juu tu hapo. Utaona file then utalimalizia then.
Sawa, ngoja mimi niangalie aliishia wapi GM aliyepita, alafu niweze kujua. Hii ni mjusi.
Haya, uwe na kazi njema.
Usiwala, sawa?
Mwaipopo.
I see. Ah. Hey. Huu ni msalaba mzito kweli kweli huu. Mwenyezi Mungu nisaidie kwenye kazi hii, niongoze salama.
Pita.
Just yes, madam.
Safi, karibu.
Asante. Samahani madam. Nimekuja kwa sababu nilikuwa kwanza naomba unisamehe.
Kwanza relax, shusha pumzi yako. Alafu karibu.
Asante. Madam, naomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya, especially attitude yangu wakati tupo kwenye meeting. Najua nimekuwa mfanyakazi ambaye sisikii. Najichukulia maamuzi, na treat wenzangu vibaya, sifanyi kazi zangu vizuri. Naomba unisamehe madam. I'm so sorry. Yani kweli, yani si
No, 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 huna haja kupiga magoti. Mrito, mimi nilishakusamehe.
Na ndio maana upo kwenye kazi bado. Ningekuwa sijakusamehe, maanake ningekufukuza kazi. Kwa sababu mkataba wangu unaruhusu nikufukuze kazi muda ambao umefanya kitu kibaya. Kwa hiyo mpaka nimekuacha ofisini maanake nimeshakusamehe.
Sawa, lakini madam, kwa kitengo ulichonipatia mimi madam, niende nikafanye usafi, nikaandae chai, nimpikie Spora, nimpikie Mwaipopo. Yaani nifanye mopping na nini madam, please. Yaani watanicheka sana. Yaani kama Mwaipopo atanidharau, huyo Spora ndo yani itakuwa ni vita humu ndani. Nakuomba madam, yani naomba unisamee sana kwa hayo yote. Nitabadilika, yani nitakuwa mfanyakazi mzuri madam, I promise kabisa na yani nakuapia madam, siwezi kurudia tena hizo tabia zote.
Sawa, ni vizuri na nimekusikia. So the way una feel kwamba utaishije, wenzako pia ulivyokuwa una treat, kuna namna ilitakiwa pia ufeel. Na sijakupa hiyo nafasi kwa sababu tu umefanya hayo matendo, hapana. Wewe bado mdogo sana kwangu. Kwa ni kama binti yangu ambaye nakufundisha pia maisha. Kuna kufundishwa kwa maneno, kuna kufundishwa kwa matendo, kuna kufundishwa kwa maumivu. So limeshapita na kila kitu kiko tayari kwenye principle. Kwa hakuna namna ya kuchange hapa. Sana sana ni kukukabidhi majukumu yako. Na hizi hapa ndio uniform zako. So anza kazini. So una uwezo pia wa kutengeneza ukiwa huko huko kwenye chai, huko huko kwenye usafi. So if you think unachokiongea cha msamaha unamaanisha na utaishi vizuri, ishi vizuri kuanzia hapo, then kila kitu kitakuwa wazi na kitaonekana. So kama utachange, utachange kuanzia hapa. But for now hakuna nafasi nyingine zaidi ya hiyo. Otherwise
Madam, kweli jamani, muangalie madam.
utachagua Mrito, uendelee na hiyo kazi au usaini out kwamba unaacha kazi. Sina chaguo lingine mpenzi. And as I said, sina muda sana leo, ninataka niondoke, nina vikao vingi sana. So uwe na siku njema. Tukutane kesho kazini. Mwambie Spora nimkute hapo reception, napita mara moja ninapotoka. Sawa.
Madam,
Mrito, hakuna discussion katika hilo. Alafu nimekwambia sina muda. Sawa.
Ah, Mlito. Naona umetoka kuchukua uniform zako au sio?
inakuhusu nini?
Nimekwambia tu.
Inakuhusu nini? Umeniambia nimekuuliza.
Tamani nikuone utakavyopendeza.
Westfall, niangalie vizuri. Hizi uniform hizi kitu kidogo sana kwangu, lakini hapo hicho kitu ulichokalia hicho, usijione kama wewe umefika. Umenielewa?
Toka. Nenda huko katuandalie chai. Tunasubiri.
Chai sitakuandalia wewe. Chai ni kwa ajili ya, sikiliza nikwambie, chai ni kwa ajili ya mabosi, lakini sio mtu kama wewe.
Nenda kaandae chai. Au sio? Utafanya tu, wewe subiri.
Nitakung'oa. Wewe sikiza nikwambie, sikiza nikwambie.
Usipoteze muda wako, nenda kaandae chai.
Ninachokwambia saa hizi, utakako kwenda huko huko ukienda
Karibu wewe.
Usalama upo?
Upo.
Okay. Mimi natoka, sina muda mrefu sana leo wa kukupa maelekezo mengi, but kesho nitakupa maelekezo mengi zaidi. Sawa.
Sawa bosi.
Utaangalia ambako Mrito ameishia, then utaanzia hapo. Vitu vingine ni rahisi sana, kesho nitakuelekeza zaidi.
Sawa madam.
Sawa. Uwe na kazi njema.
Nawe pia.
Yeah, bye.
Okay, bye.
nilikuwa namsubiria bosi aondoke, sijamalizana na wewe. Sasa sikiza nikwambie, hapo ulipokaa utang'oka. Mimi ndo kisiki, yaani mimi ndo Mlito, umenielewa? Utaondoka na nakuona unavyochekacheka na wewe Mwaipopo.
Wewe sio mzima wewe. Sasa unataka nicheke na nani?
Kazi yako na majiem wewe, yaani wewe kazi yako na majiem.
Ah, kumbe unasikia wivu eh?
Nipate wivu kwa Mwaipopo na wewe Hem, jiangalie afu niangalie mie.
Eh.
Yaani umekaa kishetani shetani.
Au sio?
Ndio.
Mimi na nani shetani?
Yaani umekaa kishetani, sijui mchawi, sijui una uchawi. Hivi umefikaje fikaje kwenye hicho kitengo wewe?
Mimi au wewe?
Kazi hujui, huna unacho una
Hey, kuna nini?
Si huyu hapa.
Si mimi hapa kitu gani? Ni huyu hapa huyu.
Ametoka huko alipotoka anaanza kuni.
Ana uchawi ndani yake, wewe ndio unanitafuta.
Jamani.
Na nakwambia hivi, huniwezi dada.
Wewe Mlito, hebu kaa kimya. Wewe kwa nini unapiga kelele ofisini kwangu?
Wewe kelele nawe unazijua.
Wewe.
Umevalishwa suti leo tu unataka kuja kunipanikia kichwani.
Nyamaza nakwambia.
Unikome babu.
Nyamaza nakwambia. Wewe unamwita mwenzio amekaa kishetani si kichawi.
Unamuonaje?
Kama wewe ukakaa kishetani, wewe ndo shetani kabisa. Na kufahamu mdomo wako. Umeacha kukaa eneo lako la kazi unakuja hapa unampigia kelele mwenzio kazini. Kama huyu mchawi wewe ni nani?
Mnateteana si ndio?
Kama huyu mchawi wewe nani? Mchawi wewe unaweza kuwa mchawi kweli wewe.
Mwaipopo.
Angalia macho yako. Mimi sio Mwaipopo.
Unayapenda?
Mind your words. Mimi sio Mwaipopo. Nazungumza kama general manager wa kampuni hii.
I don't care.
You don't care.
I don't care Mwaipopo.
You don't care.
Unitishi, sikiza niwaambieni, nawaambia nyie. Nyie wawili nyie. Hapa nilipo ni kwa muda tu. Nipeni muda. Kitengo changu nitarudi. Either wewe au wewe mmoja wenu ataondoka au wote wawili.
Umemuona bosi?
Ninakupa sekunde moja. Ondoka. Ondoka nakwambia. Pumbavu.
Mfano wa waliofeli, anaiongoza meli. Mwaipopo.